Mimi sio kwamba watu hawajuagi mtazamo wangu dhidi ya wasanii wa Bongo na wa Kenya, sawa.
Yes.
Kwenye kucompete, unajua kuna kitu tuongee ukweli, wale ni ndugu zetu, umenielewa?
Yeah.
Ni ndugu zetu, ni majirani zetu. Sema kuna kitu kinawauma sana, unajua Wakenya they've always looked, yani wanaangalia kwamba wao wako better kuliko sisi, wana hicho kitu. Kwenye issue ya mziki inawauma sana kwa sababu tumewacha mbali, gap ni kubwa sana, tuongee ukweli, kwa sababu leo hii najua sijaona hizo figure, lakini ukiangalia hela ambayo amelipwa Diamond, Rayvanny na Zuchu na hela ambayo kalipwa Willy Paul, najua gap ni kubwa sana, gap ni kubwa sana, na hicho kitu kinawauma mpaka leo. Ni kitu fulani ambacho wanakieka kwa roho. Unaona kuna roho ya korosho fulani hivi kwamba unajua wana ile kwamba wao kwamba tunaongea Kiingereza kuliko Tanzania, GDP yani nchi yao kama nchi GDP ni nzuri kuliko ya kwetu, yani wameshaona kwamba sisi ni we are better than Tanzanians. Alafu kwa nini wanatuzidi hapa? Yani sehemu ambayo wameshindwa ni kwenye entertainment. Kwa hiyo hii issue ilivyotokea, Willy Paul alivyofanya hizi vurugu zote hizi, yani na uhakika wa Kenya, I was hoping, yani mimi mtazamo wangu kwamba wasiichukulie kwamba ndo wataitumia kumsakama Diamond.
Yeah.
Because as it is, Rose na wauma. Unajua Diamond anaenda kuperform Kenya dola 70,000. Mara ya sio hii hapa, hii sijui, lakini ya mwisho ilikuwa inajulikana. Unaona dola 70,000. Hamna msanii hata mmoja wa Kenya analipa hata dola 70,000. Na hiyo inawauma because tayari ni ndugu zetu ambao they already feel kwamba we are better than you guys. Kwa hiyo hii issue nilikuwa na wasiwasi kwamba itakuja kuleta kitu fulani hivi watamdidimiza Nasibu. Lakini kwa ufupi wakubali tu, sisi tunawapiga gap ndefu kwenye entertainment, hawatuwezi. Na hata hii kiki alioifanya Willy Paul hii hapa, sijui anyway wamemzungumzia, si ndio hicho kitu alikuwa anakitaka. Lakini at the end of the day when it comes to biashara ya mziki, wasanii wetu wana gap kubwa, tunawacha sana. Unaona, huyo hamwezi hata Zuchu. Kwa hiyo anataka kushindana na Doni, yani huyo yani hata Zuchu hatuwezi kumpa Zuchu, umeona, kwa sababu Zuchu mwenyewe ameshampiga gap kubwa sana.
Yeah.
Labda tumpe Misso Misondo.
Priority ambayo anapata wasanii wa Tanzania ndio treatment ambayo anaipata. Ameizungumzia Eric Omondi, anasema ni tofauti kabisa na upande wa wasanii wa Kenya. Yeah.
Wasanii wetu lazima wapewe treatment tofauti because they are big artists, unaelewa? Issue mimi napendaga kuongea ukweli. Unajua Wakenya hawainvest kama sisi. Wasanii wetu they spend money to make money. Waache ubaili wa Kenya. Ndio maana kila siku nasema hivi, Wakenya kwenye kuimba wanaimba kuliko sisi, lakini tatizo lao hawawezi hawainvest kama sisi wasanii wetu wanavyoinvest. Ndio maana as brands na kwenye biashara tunafanya vizuri kuliko wao. Yaani kuna mengi ya kuongea. Mimi naongeaga kila siku hapo wananiona kama mbaya. Narudia tena, wao kwenye kuimba wanaimba kuliko sisi, lakini sisi tuna hela kuliko wao and we invest better. That's why we have better brands na wasanii wetu wanafanya biashara kuliko wao. Wajifunze kuinvest. Sisi msanii wetu wimbo mmoja kama project kutoa dola 100,000 siku hizi ni kitu cha kawaida. Hamna Mkenya ana invest dola 100,000 kutoa wimbo mmoja. Umenielewa? Waambie Wakenya wakubali tu, hali halisi ndio hiyo, we are better.